Kijana wa Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi Jacaranda. Mimi langu leo nataka kuongea kwa mambo machache ya kwamba imefika mahali lazima tukatae ujinga sisi kama Wakenya, ya kwamba mahali ujinga imefika lazima tukatae kumbafu no jinga no uongo. Serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Mr. ndugu wa Yesu Kristo mdogo toka nitoke tumbo moja, Mtakatifu Pope William Samoei Arap Kipchirchir Ruto, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri wa Kenya, ya kwamba Mr. William Ruto ulipochaguliwa wakati Uhuru Kenyatta alikuachia kiti, petroli na diesel ilikuwa hapa Kenya na kerosene zilikuwepo. Ni aibu ya kwamba unaona William Ruto baada anasimama katikati ya barabara juu ya gari, baada anadanganya watu wa Kirinyaga. Sijajua watu wa Central sijui ni mkono ndio hamuna ama nini ama hamuna mdomo.
Mawe hawana.
Hakuna jinsi president atasimama katikati ya barabara ati anasema ya kwamba alipochaguliwa ati serikali ya Uhuru Kenyatta mafuta haikukuwepo. Mafuta ilikuwepo hapa Kenya, isipokuwa wale wafanyabiashara ndio serikali hawakuwa wamewalipa wale ambao wana transport fuel. Lakini ukweli ya mambo ya kwamba mafuta ilikuwepo. Mr. William Ruto rais, tumechoka na uongo, tumechoka na mambo ya kudanganya watu, na watu wa Central muache kununua uoga ya kwamba mafuta ipo, ipo sana tena ipo zaidi, ya kwamba Mr. William Ruto tumechoka na uongo wako. Ati rais anasimama juu ya gari katikati ya barabara ati oh, mnajua mimi nilichukua serikali kama kuna petroli nikaleta petroli sasa, hata kama bei imepanda lakini petroli ipo. Nani alikuambia petroli iko kwa hapa Kenya? Bwana, sisi sio wajinga. Mr. William Ruto, fanya kazi yako kama rais. Ukishindwa kutekeleza, tafadhali PO Box kule Sugoi mapema, endo tulie Sugoi. Mada ya pili, marafiki zangu kutoka Central Kenya, mahali imefika tusemesane ukweli na turekebishane ya kwamba saa hii hakuna viongozi wanatoka Central Kenya, wenye wako ni viongozi ya matumbo, tumbo zao na maslahi yao, ya kwamba sasa hivi hakuna hata mbunge, governor, women rep, MCA, senator, minister, wote ni bure kama ngozi ya punda, ambapo wanatoka Central Kenya. Sijawahi ona Central Kenya ati wananchi wanalalamika, mbunge analalamika, governor analalamika, wanalalamikia mama yao na wako ndani ya serikali. Serikali ya Moi Kibaki nilikuwepo, ayo jinga kama yeye kukua. Serikali ya bosi wangu babangu Uhuru Kenyatta, upuzi na kumbafu kama haya haikukua. Ati leo nakumbuka vyema hapa Ndindi Nyoro anasema kwamba ati yeye ni mbunge anangoja iletwe mswada katika kwenye parliament ati warekebishe mambo ya mafuta, bei ya mafuta irudi chini. Sasa yeye ni nani? Yeye ni women rep ama yeye ni mbunge? Na yeye ndio chairman ya budget. Kwa nini saa hii wana bodaboda bado wanalia? Ama saa hii bodaboda ipo? Central Kenya nitawalimisha hadi ile siku mtajua kwamba hamna viongozi. Wakati Uhuru Kenyatta alienda nyumbani, wale walibaki ni viragosi wafanyakazi ya William Ruto. Yes sir, hata kama ni mbaya, yes sir. Kunywa sumu, yes sir. Hara hapa, yes sir. Unipanguze, yes sir. Lakini jamii yao inaumia. We must to change. Jamii ya Central lazima tubadilike sisi kama jamii ya Central. Wakikuyu wenzangu, tubadilike, tubadilike. Wakikuyu wenzetu, tubadilike. Mahali imefika, biashara yenu ndio inaharibika. Hizi tax zote inakuja kwa biashara yenu kama Wakikuyu, lazima mchanuke. Hamuna viongozi. Nitajie kiongozi mmoja anasimama kwa niaba ya Wakikuyu, kama si mbunge wa Githunguri huyu Simbajike wa Mushomba. Kwa wabunge zote wanatoka kaunti 11 wa Kikuyu, huyu ndio mama na mbunge Nyakanakili, tafadhali kidogo tu 60%. Hao wengine wote afadhali wangepewa bura wavai wao wanaume. Utakuwaje we ni majority leader na jamii zako na biashara yenu kama Central inaanguka?
Na bado unapanua mdomo. Ati unasema wewe ni majority leader. Majority leader ya umbwa. Na biashara ya watu inaharibika. You must think, my friend. Change. Fikiria Kimani Ichung'wah. Toka kwa kumbavu. Biashara yetu inaharibika kama sisi kama Wakikuyu. Tax mingi inaletwa kwa biashara yetu kama Wakikuyu. Kwani tuliwafanyia nini? Lazima tu change. We must change our politics. Ukumbavu ya UDA lazima tukatae. Rais, sijaona rais. Na hata unitajie mandugu zangu. Enda kwenye kwa Google, eje kwenye mtandao, hautapata ukumbafu yoyote ambao Uhuru Kenyatta alisema na kutekeleza. Ahadi zote mtoto ya Kenyatta alisema alitekeleza. Kila jambo lolote Uhuru Kenyatta alitamka na kinywa chake kwenye public alitimiza. Sijawahi ona huyu. Rais huyu alipokuwa deputy president alisema alituahidi viwanja ya mchezo ya football 47, hata moja hawakujenga. Hata moja. Hata moja hawakujenga. Leo baadaye anakuja ndo tuosha. Kwani sisi ni wajinga tumerogwa? Wakikuyu wenzetu tu change. Hii formula ya tax inakuja kwa sababu nyinyi ndio, sisi ndio tuko na mali kama Wakikuyu. Tu change Wakikuyu wenzetu, tu change. Huyu jamaa anatumaliza biashara yetu. Hiyo ni reality. Matatu Kikuyu sisi. Nyumba Kikuyu sisi. Biashara kubwa Kikuyu sisi. Supermarket Kikuyu sisi. Petroli Kikuyu sisi. Mashamba Kikuyu sisi. Oka Kikuyu sisi. Sasa hii tax zote zinakuja kwetu wa Kikuyu. Lazima tukataa. Tulichagua watoto ambao akili zao wafanyi kazi. Sijawahi ona wabunge ambao wanatoka Central ambao wanaweza sema kwamba hii ni mbaya bwana rais. Wakati walikuwa wamelipwa na William Ruto, walikuwa wanatukana babangu Uhuru Kenyatta. Uhuru ni mlevi, Uhuru hajui biashara. Sasa hii William Ruto si mlevi, biashara inaendelea mzuri. Ama nyinyi ndio mnaibia Wakikuyu wenzenu? Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, mwache kuibia sisi kama Wakikuyu. Tax zote mnapita kwa parliament ndio mtuibie sisi kama wafanyabiashara wa Kikuyu. You cannot allow, my friend. Kama Uhuru Kenyatta bado ako hai, tuko tayari hata kupoteza maisha yetu, lakini wakina Kimani Ichung'wah hawatachaguliwa tena. Hautakuwa unasema yes sir, yes sir, lakini biashara ya Kikuyu inaharibika. Tax mingi Mkikuyu. Makadamia sahi hainunuliki. Kahawa imekwama kwa store. Alafu unapanua mdomo unajibishana, kwani Raila Odinga ni mamako? My friend, respect Raila Odinga. Na hizi mbuzi mliiba kwa shamba yetu ya Uhuru Kenyatta, mtalipa hata kama 100 year, mtalipa. Aidha mjukuu wako wewe binafsi au mtoto wako, mtalipa. You must pay. Enda Rift Valley. Kwani Wakalenjin yuko? Moi ako na shamba mingi. Mbona Wakalenjin wajaenda kunyang'anya shamba? Alafu nyinyi watu mnasimama kwa TV ati tutagawa shamba ya Uhuru, ni ya mama yenu. Ni mali ya Uhuru. Mrudi tena, tunapiga vizuri sasa matako yenu raundi. Macho kumbafu. Heshimu mali ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio rika yenu. Kama bado anapumua, my friend, tutawasafirisha mbinguni. Mwache kutubeba mama. Heshimu Uhuru Kenyatta kama kiongozi. Na Uhuru Kenyatta ndio kingpin ya Central. Aidha unapenda usipende, ambia baba yako pia kuwa kingpin kama kuna makende mbili. Mwache ujinga bwana. Heshimu Uhuru Kenyatta. Tunaheshimu. Na wewe pia baba yetu bwana. Wewe pia umezunguka muda mrefu, umerudi Kenya, najua uko Kenya. Tunakutaka hapa Jacaranda. Wewe pia acha kupotea wewe mzee wetu bwana. Wewe acha pia bwana. Wewe acha bwana. Wewe pia kuja bwana. Jitokee bwana, tunakuta wewe sasa sio president. Kuja hapa bunge tupige gumzo. Tukuambia lazima Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro warudishe mbuzi na miti walikata. Lazima wasipolipa watoto wao, sio kama si watoto wao, wajukuu wao. Sisi Wakikuyu tumechoka na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro. Biashara inaharibika. Kila mara tax, tax, tax. Hadi sasa ukitaka kuoa tax. Kwani tax bibi ambaye mimi ninalisha ni tax gani? Unaniambia nilipe tax? You must to change our politics. Sisi kama Wakikuyu, ubinafsi, ujinga na kudanganya tutoke. Kila kabila ni sawa. Sasa hii mlidanganywa, mkachagua ndugu ya Yesu Kristo na Joel Gabriel, biashara inanoga. Mkatoka na Uhuru Kenyatta, biashara inanoga. Miaka moja kuna hata barabara ya punda ambayo anasabeba na mkokoteni Central haijatengenezwa. Alafu mnapanua mdomo kwa serikali gani? Hamuna sauti. Saa hii hilo tafiti imefanywa, Wakalenjin wamechukua 99% kwa serikali. Nyinyi mko wapi? Sisi kama Wakikuyu tuko wapi? Lazima tu change. Turudi nyuma ya Uhuru Kenyatta sisi kama Wakikuyu, na biashara yetu na mali yetu itakuwa bora. Na tukizidi kuacha, saa hii yule Ruto leo hii anapanda ndege mara 40.
Anaenda jamani.
Kufanya nini?
Ati rais anakuambia wewe kama Mkenya anaenda kutafutia kazi ya kuosha umbwa jamani. Ati wewe umesomeshwa unaenda kuosha umbwa jamani. Ati hiyo ndio kazi anakutafutia. Ati nafasi ya kazi ya 200,000. William Ruto, hatuendi jamani. Sikusoma niende kuosha umbwa. Na kama unataka niende kuosha umbwa, nipeleka jamii yako pia aende huko.
Mjukuu swali. Swali.
Rais, hatutaki kuenda jamani. Tuko na shamba chungu mzima hapa Kenya, tunaweza jenga kampuni. Tuko na uwezo wa kujenga kampuni. Mr. Rais, hakuna Mkenya anaenda kufanya kazi ya upumbavu na kumbafu tena ujinga ukule jamani. Kwani tumerogwa? Sisi sio slave ya jamani. Ujinga kama hiyo hatuendi, hakuna Mkenya. Mwache kumbavu. Ati rais anakuambia kwamba kazi yake kubwa anatafuta kazi. Kwani Kenya kuna mahali tunaweza wekesha biashara? Ati wewe unapelekwa unaenda kuosha shosho. Unaweza kuosha umbwa. Unaenda kufanya sijui hatuwezi kuosha umbwa jamani, Mr. Rais. Kama umeshindwa kazi, ng'atuka, enda Sugoi, hakuna mtu anakutafuta na mali yako. Wewe umeshajikinga, wewe ni president. Hiyo mali umefika hiyo, hakuna mtu atakupiga na hakuna mtu atakufuata. Tafadhali, hatuendi jamani kuosha umbwa. Kila mtu aoshe shosho yake na aanike umbwa yake hapa Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.